Maria, unasemaje Maria?
Mimi nimekuja.
Wewe ndiye ambaye niliwahi kukuombea ukapona kifafa.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli? Sasa kifafa kimeanza kurudirudi.
Hapana,
Hakijarudi. Hakijarudi.
hakijarudi.
Miaka mingapi imepita tangu nikuombee upone kifafa?
Mimi mpaka sasa hivi na miaka 31.
Miaka 31.
Ndiyo,
Ndio huyu dada huwa anaeleza kwamba alikuwa na kifafa na aliwahi kuungua, hata hapo utaona pameungua kidogo, lakini sasa anaendelea vizuri, si ndio?
ndiyo.
Haya, unataka nikuombee nini leo?
Mimi kwa shida niliyokuja hapa, mimi ninataka niambie kusema hivi, kuna wenzangu wengine huko nyumbani huko Kalenga ni baba zangu wakubwa, lakini kuna wengine hawataki katika maendeleo ya mashamba marehemu baba yangu, wenyewe wanataka kuwa wanalisi, yaani mimi nisiwe nasogea. Kwa nini sasa wananipinga kiivo?
Wanakupinga.
Ndio wenyewe ndio wanataka wawe pale, wawe wanatajirika.
Pole sana.
Kwa nini sasa?
Wanatajirika kupitia wewe.
Ndio sasa
Haya, piga magoti, piga magoti. Tunaomba hayo yote. Hayo yote mambo ya kifamilia. Unaweza kupiga magoti? Magoti yanaumia. Eh?
hapana, pana tatizo lingine hata limenitokea lingine.
Unaweza kupiga? Tatizo lingine, eh?
Ndio hata naomba mtumishi katika napoomba utanisaidia kidogo. Nimepata na dharura, baba yangu mdogo mtoto wake kajinyonga Kalenga
Kajinyonga. Lini?
usiku wa kuamkia jana,
Kajinyonga.
kajinyonga.
Hapo Kalenga matatizo ya kujinyonga yaishe kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikamate hapo Kalenga katika jina la Yesu. Jana. Lakini tunashukuru matatizo ya kujinyonga Iringa yamepungua. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawajatubu, kuna watu hawataki kuacha matambiko, kuna watu hawataki kuacha. Eh? Haya, kwa hiyo unataka tuombe nini kwenye huo ukoo wako, hao ndugu zako, baba zako wadogo na nani hao?
Mimi sitaki katika mashamba maeneo ya marehemu baba yangu, sitaki wapende kweli, wapende kuniingilia kwa sababu mimi ndio niko peke yangu tu katika uzaliwa wote.
Uko peke yako. Kwa hiyo wanakushambulia, wanakuonea kwa sababu ni mwanamke.
Ndio, ndio, ndio.
Washindwe kwa jina la Yesu. Sasa Mungu ataleta watu watakao kutetea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, andaa watu watakaomtetea binti huyu. Nafunga laana na uovu wote unaotembea kwenye ukoo katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Amen.